Ni ile kumbukumbu tu ya majonzi yaliyofanyika kule Solai. Kwa kweli watu waweza kujifunza mengi, na leo hii Asiba yuko katika maeneo yale. Kabla tuende kwa wanamitindo, ana bahati ya kupiga bismillah katika Sema na Citizen. Evans Asiba, kumekucha ndugu yangu.
Shukran sana Rashid Abdalla ukiwa studioni, si tukiwa katika eneo la Solai. Itakumbukwa kwamba miezi 6 sasa baada ya tukio lililoacha Wakenya wengi wakiwa vinywa wazi, hasa wakazi wa eneo hili, tukipoteza zaidi ya watu 50 kutokana na mle baada ya maji kuwabeba na kuwaua, wengi wao wakiwa zaidi ya watu 50. Na tuliko sasa hivi ni shule ya msingi ya Solai Nyakinyua. Shule hii ni shule ambayo baadhi ya shule ambazo ziliathirika pakubwa kutokana na mpigo hilo la maji. Na tuseme katika shule hii, kando na tuseme madarasa 4 kuweza kuporomoshwa, pia kulikuwa na hasara ya wanafunzi 11 ambao pia waliweza kupoteza maisha yao. Na moja kwa moja tunajiunga tu na mwakilishi wadi wa area hii, Daktari Peter Mbae, ambaye ataweza kutuambia ni mambo yapi wanazungumzia leo, hasa kwamba leo ni siku ya kumbukumbu, kuweza tu kujikumbusha baada ya siku hizo ni lipi limefanywa na ni lipi pengine linaweza fanywa kulingana na serikali. Na tukianza tu kujitambulisha, tuambie ni siku 180 zimepita baada ya tukio hili, unafikiria ni lipi limefanywa, ni lipi halijafanywa, na njia zipi zifuate kuhakikisha kwamba yote ameweza kutekelezwa, angalau wakazi wa hapa waweze kurejelea katika maisha yao?
Tuseme kwa kifupi ya kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu leo tunaona ya kwamba kuna mambo kadhaa, na tunashukuru serikali kuu ikiongozwa na rais, tunashukuru serikali ya kaunti ikiongozwa na Governor Ali Kinyanjui ya kwamba kuna mambo kidogo ambayo tunaweza kuona ujenzi kidogo, maji. Lakini Evans, ile shida kubwa inakera wakazi wa hapa ni kwamba waathiriwa kama 400 bado wako na shida. Wale walibebewa nyumba zao, wakabebewa mifugo yao, wakabebewa mashamba yao, na wale walikuwa maskini. Sasa kwa miezi 6 hakuna mtu amekuja akawaambia hivi jambo liko hivi na wataendelea na maisha yao. Na sisi tunaomba hivi. Tunasema ya kwamba tunaomba ya kwamba ile usaidizi na roho tunajua ambayo rais wetu ako nayo na waathiriwa wa hapa, atusaidie. Mwaka unaenda kuisha, watu wanaenda Krismasi, angalau hao watu 400 ni watu walikuwa na maisha yao dogo dogo na biashara zao dogo dogo, warudishiwe maisha yao waweze kuendelea. Na sisi tunasema si biashara watu wanafanya, lakini warudishiwe maisha yao ya awali. Na hivyo tunasema hivi, ni uchungu sana ya kwamba wale watu walifariki walikuwa 47. Kwa sababu ya ile pressure na kukosa mwelekeo, mama mmoja aliweza kufariki baadaye tukazika. Jana usiku mzee mmoja ameaga dunia kwa sababu alikuwa tenant, hakupata pesa yoyote, hakupata usaidizi, ako na familia, aliweza kuaga dunia kwa sababu hii mambo ya hii shida ya waathiriwa.
Na pengine tuambie, tukikumbuka kwamba leo ni siku ile ambayo umeweza kupanga kuwa na kumbukumbu na hali ya kuwa na maombi katika, tuseme, si kwa wale waliobaki hai na pia nyoyo za wale waliotuacha. Unafikiria kufikia sasa, ni yepi amefanywa? Tunaona kwamba darasa yanaendelea kujengwa. Unaona vipi kutokana na upande wa serikali, kuna ulegevu wote?
Ni ukweli leo ni siku ya maombi. Tuko na service na itakuwa hapa ibada maalum ya waathiriwa wote, ya watu wote wa Solai na wale wote ambao wamekuwa wakitusaidia. Na sisi tunasema ya kwamba ndio tumeona mambo ambayo ndio maana tunasema kwanza tunashukuru serikali kuu na serikali ya kaunti, lakini tunawaambia kuna wale wamama, kuna wale wazee, kuna wale vijana ambao walipoteza maisha yao ya kuendelea mbele. Na tunasema ya kwamba hakuna ulegevu katika kutusaidia, lakini tunasema ya kwamba wacha serikali iingilie kati, ihakikishe ya kwamba wananchi wameendelea na maisha yao. Na sisi tunasema ni uchungu kwa sababu hawa watu kila asubuhi huwa wanaamka asubuhi na maisha yao. Mama anakuambia mimi nilikuwa na eka yangu 5, nilikuwa nalima na ilibebwa na maji. Na sisi tunajua tulifanya yetu, tukaandikia Patel barua kama na wakili wetu, tukaandikia barua 400, 600 ya waathiriwa, lakini akasema yeye hatujui. Yeye akasema yeye hajui hiyo maneno na akasema yeye hakuwa kwa hiyo maneno. Lakini tunajua ya kwamba kila mtu anajua demu ilimwagika kwa sababu Patel alikuwa amefungilia maji. Lakini sisi tunasema hivi, juzi Red Cross wamekuja wakasema watatujengea nyumba 37 ya waathiriwa, lakini tunasema waathiriwa 400 hawajaipata jambo lolote la kuendelesha na maisha. Tunaomba rais sasa, rais akuje na ule upendo wake. Hii ni jambo ambalo zinaisha kwa haraka sana. Governor na president wetu wakuje kabla Christmas. Wacha watu wakuwe sorted, waendelee na maisha yao. Hiyo ndio sisi tunaomba.
Vile ulivyosikia Rashid Abdalla, huyo tu ni yule mwakilishi katika wodi hii ya Kabazi, akiweza kutupa matarajio ya yale ambayo yanakuwa akitendeka hapa siku hii ya leo, na pia akiweza kutupa tathmini ya mambo ambayo yamefanywa kufikia sasa. Na vile ulivyoona hapa tulipo ni shule hii ya Solai Nyakinywa ikiweza kuweza kurudishwa katika hali moja au nyingine, kuweza kuwajengea madarasa kadha kadha. Na madarasa haya tuseme kula wahenga ni kwamba mgala muue haki mpe, na shule madarasa haya yameweza kujengwa na kwa ufadhili wa yule aliyekuwa mwenye zile dhema ambazo ziliweza kuwaua wakazi wa area hii ambaye anajulikana kama Patel, akiweza kujenga tu madarasa haya baadhi. Na pia tukiangalia kuna pale darasa ambalo pia lishajengwa na linatumika kwa sasa hivi, liliweza kujengwa chini ya uongozi wa Safaricom wakiweza kuweka darasa hilo, na tutakuwa hapa tukihakikisha kwamba lolote linalofanyika tutaweza kumjuza mtazamaji wetu yale yote atakayokuwa hapa, hasa katika taarifa zetu za hapo baadaye saa 7 na hata jioni. Kutoka jimbo la Nakuru na kurudisha kwako studio, langu jina Evans Asiba.